Mezani leo tunaye mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tutazungumza naye hapa kuhusiana na hali ya kisiasa ndani ya chama hicho. Mwenyekiti wenu Mheshimiwa Freeman Mbowe anasema baada ya uchaguzi kumalizika atamshughulikia Lissu. Ukiwa mfuasi wa Lissu, umejipangaje baada ya uchaguzi kutokana na kauli za mwenyekiti wenu?
Asante. Kwanza ni vizuri tukaliweka sawa, si tu kwamba atamshughulikia Mheshimiwa Lissu. Kwa kauli yake alisema atashughulika na Mheshimiwa Lissu, atashughulika na baadhi ya viongozi waandamizi wote wa chama na wanachama wote wa kawaida. Na msingi wa hoja yake anafikiri watu au wanachama kuto kumuunga mkono kwamba ni sehemu labda ya vita, anahisi kwamba ni sehemu ya uvunjifu wa katiba ndani ya chama. Lakini ni muhimu tu ikafahamika kwamba kipindi cha chaguzi unapofanyika uchaguzi, kwanza ni muhimu tukajua kwamba nafasi inayoombwa haijawahi kuwa empty, ni nafasi ambayo imekaliwa na mtu, na umewekwa utaratibu kila baada ya miaka 5 chaguzi zifanyike za ndani ya chama ili chama kiweze kutengeneza chenyewe. Chama kinafanya reform ya kiuongozi kutokana na wakati, kwamba pengine kiongozi aliyekalia kiti hiki ni kweli alikuwa na sifa za kuwa kiongozi, lakini baada ya miaka 5 whether amejenga uimara wa kuendelea kushika nafasi hiyo au hajajenga uimara wa kushika nafasi hiyo, na ndio maana kunakuwa kuna competition. Sasa mimi ninachoweza kuzungumza kwa mheshimiwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ni kwamba amepanic tu, kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio sasa anaingia katika ushindani wa kiuchaguzi ndani ya chama kwa nafasi yake katika nguvu ambayo inamzidi. Na mtakumbuka amenukuliwa na vyombo vya habari akizungumza kwamba alikuwa akifanya mazungumzo na Mheshimiwa Lissu kuhusu hiyo nafasi, na anashangaa kwa kinywa chake kwamba jambo la kugombea kwa Lissu limekuwa la kushtukiza. Lakini bahati nzuri sana Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, kwa kuwa ni mtu wa wazi, mkweli, mtu wa haki, kathibitisha mijadala ya kujadili katika nafasi hiyo ya kiti cha uwenyekiti imefanywa kwa siku 3 mfululizo, ikiwa wamewekwa kikao na miongoni mwa viongozi wa taasisi ya dini akiwepo katibu mkuu wa chama. Lakini Mheshimiwa Mbowe hakutoa majibu, anasema angalie upepo. Sasa hii ni siasa, sisi tuko katika vita. Ukipima upepo, maana yake anataka kuthibitishia taifa kama upepo angeuona ni mgumu, na kwa sababu pengine hatuwezi jua kwamba hawezi kuhimili sasa hiyo nguvu ya upepo huo, maana yake chama kisingeweka mgombea wa kiti cha urais. Utakumbuka mijadala ilikuwa miwili, whether kugombea nafasi ya kiti cha mwenyekiti wa chama na kugombea nafasi ya urais. Na majibu yake kwenye kile kikao, kwa mujibu wa Mheshimiwa Lissu, hakutoa majibu ya wazi. Mheshimiwa Lissu akatangaza ugombea kiti cha uwenyekiti, na ni haki yake ya kikatiba, na ni kwa sababu kajipima, kaona, na wananchi tumeona, wanachama tumeona, mtu pekee anayetakiwa kukivusha chama katika kipindi hiki ni Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwa hiyo hoja ya kushughulika na Lissu nimesema tuiweke sawa. Anafikiri kushughulika na viongozi wote waandamizi wa chama wasiomuunga mkono, jambo ambalo kwa namna ambavyo tunakifahamu chama chetu, jambo hilo atafeli tu kwamba hakuna utaratibu wa kumshughulikia. Lakini mwisho itoshe kufahamika tarehe 23 ya 21 yeye baada ya uchaguzi atakuwa tu ni mjumbe wa kamati kuu, sio mjumbe mwenye maamuzi kwenye vikao, kwa sababu swala la uwenyekiti mpaka hatua ya sasa utaratibu unaonyesha kabisa kwa viwango vikubwa mikoa mingi nchini inavyomuunga mkono Lissu, majimbo na wilaya ambao ndio wapiga kura. Yani tunaweza nikazungumza kwa asilimia kwa hatua ya sasa mpaka 85 hivi tunakwenda kushinda uchaguzi wa tarehe 21 chini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Asante.
Kwa nini wafuasi wa Lissu mnajiamini kiasi hiki kushinda katika uchaguzi huu, na endapo matokeo
Uchaguzi ni namba kaka. Uchaguzi ni namba. Kwa utaratibu wa chama chetu kila jimbo la uchaguzi linatoa kura 3: mwenyekiti wa chama wa jimbo, katibu na mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo tunapokuwa na uhakika wa kushinda, kwa sababu uchaguzi ni namba, jambo hili sio la kubahatisha. Nafikiri mmekuwa mkiona maeneo mbalimbali press zikifanywa na wapiga kura kwenye majimbo husika, sanjari na kwamba yako maeneo kuna wenye viti walikwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Mbowe Dar es Salaam, mwenye viti wa mikoa. Na nikwambie tu kwamba bahati nzuri kura za Mheshimiwa Lissu sio za tabia ya popo, kwamba si ndege si mnyama.
Ni kura ambazo zimeamua kutoka wazi, kwa sababu kuyafanya mabadiliko ndani ya chama au kumuunga mkono kiongozi unayemwamini ndani ya chama katika kipindi cha uchaguzi sio dhambi na sio uvunjifu wa katiba ya chama. Kwa hiyo ni muhimu wakafahamu kwamba hili jambo limeendelea kuwa wazi, na nikuhakikishie tu ndugu mwandishi kwamba na umma unaonisikiliza, swala la watu kujitokeza kuwa wazi na kuonyesha hizi kura za Mheshimiwa Lissu linaendelea kwa viwango vikubwa kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo tuna uhakika, kwa sababu uchaguzi ni namba, tumeshafanya analysis, tunaamini kabisa tunakwenda kushinda uchaguzi. Kikubwa kuliko yote ambao tumekuwa tukikinadi sisi wanachama wa kawaida, viongozi waandamizi wa ndani ya chama, wajumbe wa mkutano mkuu na baraza kuu, ukafanyike uchaguzi wa huru na haki, ili tukaionyeshe Tanzania, tukaonyeshe vyombo vya dola na CCM yake kwamba ubatili ambao wamekuwa wakiupanga na tumekwisha baini hauwezi kwenda kutamaraki tarehe 21. Ni lazima utaratibu ambao wanachama wameamua na viongozi, twende tukahakikisha tunakwenda kuweka kiongozi ambaye atakifikisha chama na atafikisha kiu ya Watanzania kwenye malengo ya kupata katiba mpya ya nchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo iliyo huru, ili watu waweze kurudisha morality ya kushiriki katika chaguzi za serikali, kwa sababu watakuwa na uhakika wa kupata viongozi wanaowachagua na watatangazwa katika misingi ambayo ni ya huru na wazi.
Ndio.
Asante.
Baadhi ya wafuasi wa masuala mbalimbali ya kisiasa nchini Tanzania wamekuwa wakiwalinganisha viongozi hao wawili Lissu pamoja na Mbowe, na huku wengine wakidiriki kusema kwamba Lissu ana wafuasi wengi mtandaoni na wapiga kura wengi wapo mtandaoni, tofauti na jinsi ambavyo inaonekana kwamba wafuasi wengi ambao wamekuwa wakimuunga mkono Tundu Lissu wanatokea mitandaoni na watu hawa hawashiriki katika kupiga kura au kwenye maamuzi ya kumpigia kura Tundu Lissu. Hili unalionaje?
Na ni muhimu wakafahamu ndugu mwandishi, na hili likae sawa kwamba tunapozungumza dunia iko kiganjani, masuala ya tehama kwa hatua ya sasa Tanzania tuko katika viwango vya juu sana. Na hivyo hivyo lazima watu wajue, kwa sababu upashanaji wa habari umeweza kuwa raised maeneo mengi kwa sababu ya masuala ya kitehama. Na ndio maana nimezungumza hapo katika swali lililopita kwamba tunapokuwa na uhakika wa kushinda uchaguzi, nimesema uchaguzi ni namba, na lazima wajue viongozi wote leo wa Chadema katika nchi nzima kwenye level ya mikoa, majimbo na wilaya wanatumia simu janja tunaziita smartphone. Na Chadema imekuwa ikizungumza mambo yake mengi sana, ikiuhabarisha umma kwa njia ya tehama. Mtagundua tumekuwa tuna watu wetu ambao wakifanyiwa majaribio ya kutekwa, kupotezwa kwa kupitia tehama hiyo hiyo, tumeweza kufaulu kwa viwango vikubwa kuweza kuokoa baadhi ya watu ambao walitakiwa kufanyiwa utekwaji, lakini kwa sababu chama chetu kimekaa katika misingi ya kutumia tehama vizuri, tumeweza kujipambanua kwa kupiga kelele na tumeokoa baadhi ya watu ambao walifanyiwa majaribio ya kutekwa kwa sababu ya tehama. Kwa unachoweza kusema kwamba wanaosema wafuasi wa Mheshimiwa Lissu wako kwenye mitandao na sio wapiga kura, wanasahau tu kwamba hiki ndio chama pekee kimekuwa kina hadhi kubwa ya shughuli zake kuzifanya kielektroniki katika mifumo ya kitehama. Kwa hiyo uhakika wangu na ni imani yangu kabisa ni jambo tu kwamba upande wa pili umezidiwa namna ya kuweza kuweka uwazi wa ushindi wao. Sasa wanasema wanaozungumza habari hiyo sio wapiga kura, lakini sio kweli. Na kwa kupitia tehama hiyo hiyo, kwa kupitia vyombo vya habari, nimesema tangu tunaanza mchakato huu, majimbo mbalimbali sehemu ya nchi, wilaya mbalimbali sehemu ya nchi, wamekuwa wakifanya press release kueleza kiu yao, ukweli wao, dhamira yao ya nini wanakwenda kufanya tarehe 21. Na nimezungumza hatua hii itaendelea kwa kasi zaidi kuliko ambavyo tulianza nayo, kuhakikisha sisi tunanadi ushindi wetu hadharani, kwa sababu swala la kiuchaguzi sio swala la siri, sio swala la kujificha. Ndio maana tumekuwa tukipiga kelele chaguzi hata za nchi za serikali ziendeshwe katika uhuru na haki na demokrasia itamalaki. Na sisi kama watu ambao tunaamini katika demokrasia na haki na kuilinda demokrasia hiyo, kuwaonyesha wapinzani wetu, tumekuwa tukizungumza wazi kabisa tunakwenda kushinda uchaguzi, kwa sababu tulishafanya analysis ya kutosha na uchaguzi ni namba, tunakwenda kushinda uchaguzi. Asante.
Katika mahojiano na chombo kimoja cha habari, Mbowe amemtaja Lissu kama kiongozi asiyekuwa na heshima na adabu kwa kutoa matamko ya chama wakati katiba haimpi mamlaka hayo.
Hii inamaanisha nini kwa Lissu kuingilia majukumu ya Mbowe hasa kwenye kutoa matamko ya chama kwa kutofuata misingi ya katiba ya Chadema?
Nafikiri na hili ni vizuri likakaa wazi tu. Unajua kumekuwa kuna propaganda zinaelezwa kwamba Mheshimiwa Lissu anazungumza vitu hivi, anazungumza vitu hivi, lakini sasa ni muhimu tukajua Lissu, mmoja kati ya kazi ambayo kwa sasa anakabiliana nao kwa viwango vikubwa sana na amekuwa muwazi ni kujibu hoja. Watu wanamchokoza Lissu wenyewe, wanaongea vitu dhaifu wakitaka kutumia ili kuwasili, kutafuta namna anaweza kusema. Na sisi tunaonywa wakati mwingine ukimya ukizidi viwango ni ujinga. Na ukimya ukitamaraki unafanya wasikilizaji waweze kuamini kile kinachotajwa kama hautatoka hadharani kukizungumza. Sasa ukitoka hadharani ukizungumza, ni muhimu watu waliwahi kwao kukuchokoza useme, wakapata hiyo capacity ya kuwa na vifua vya kuhimili. Kwa sababu usije ukachokoza nyuki hauna mbio. Usishike mzinga wa nyuki hauna mbio. Nikisema lugha hii watu wa Tabora wanafahamu kwamba ni muhimu ukisema unalianzisha timbwili huwe umejipanga, uwe una mbio. Lissu hakuna sehemu yoyote anakosea. Na watu wengi wamekuwa wakizungumza ukiwa timamu ni kwamba Lissu ni mtu ambaye blue must be blue, right must be right. Ni mtu ambaye hana jambo la kupepesa pepesa macho kwamba hiki kimeenda huku kimeenda huku, no. Na mtakumbuka kwamba kwa mfano niseme hili nalo ni vizuri tukaliweka clear watu wakajua. Kwa mfano juzi wakati Mheshimiwa Lissu anatoka nje, mtakumbuka siku za hapo nyuma Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mwenyekiti wetu alidiriki kuliambia taifa kwamba ugombeaji wa Mheshimiwa Lissu umekuwa wa kushtukiza ambao umempa taharuki. Alishtuka. Sasa kuna mambo mawili ya kujiuliza. Kwanza, kwa nini ushtuke mtu anayetimiza demokrasia ndani ya chama? Alikuwa analenga nini kwenye hoja hiyo kwamba alipata taharuki na alishtukizwa? Kwani mtu yani ukitaka kugombea ni lazima umuulize Mbowe? Yaani katiba yetu inatuambia ukitaka kuomba nafasi ndani ya chama umuulize mwenyekiti wa chama kwamba na mimi nataka kugombea. Lakini sio hivyo tu, kuona weledi wa Mheshimiwa Lissu, kuona usikivu wa Mheshimiwa Lissu, kuona uvumilivu wa mambo magumu kwa Mheshimiwa Lissu, jambo hili halikuwa limesikika popote kama Freeman asingezungumza kwamba aliona taharuki, aliona ameshtukizwa. Mheshimiwa Lissu akavunja ukimya. Habari ya kuomba nafasi ya kiti cha uwenyekiti imejadiliwa tena mbaya zaidi kwa kusimamiwa na viongozi wa taasisi za dini, akazungumza ukweli. Sasa akitoka mtu akasema Lissu anaingilia kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yalitubarikiwa ya mwenyekiti, ni muhimu ukakumbuka kwanza msingi wa kwa nini Lissu kazungumza ni kwamba kuna mtu alitaka kuweka mambo gizani, inabidi azungumze yawe kwenye mwanga. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema hakuna maeneo yoyote ambayo Lissu amekuwa akiingilia nafasi ya mwenyekiti. Na mtakumbuka alielezea vizuri, yeye ni makamu mwenyekiti wa chama, amekuwa akikikalia kiti cha mwenyekiti pale tu mosi. Mtakumbuka mwaka uliopita Mheshimiwa Freeman alikuwa magereza. Kwa hiyo kwa namna yoyote Lissu ilimpaswa akalie kile kiti kama majukumu ya mwenyekiti, kwa sababu mwenzake alikuwa amekundwa na hiyo ghasia. Lakini endapo pia vitakaliwa vikao ambavyo mwenyekiti wa chama hayupo, makamu mwenyekiti atakaa pale na akizungumza ni kiti kimezungumza, sio kwamba kazungumza Lissu, ni kiti kimezungumza, ni kiti kimezungumza kwa sababu msemaji wa kamati kuu, msemaji wa mwisho wa chama ni mwenyekiti wa chama. Kwa kama kipindi hicho Freeman hayupo, akizungumza Lissu ni kwamba akazungumza kwa niaba ya kile kiti, maana yake ni sauti ya mwenyekiti kupitia mamlaka za kiongozi za ndani ya chama, hazungumzi kwa niaba yake.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anasema kwamba katiba ya Chadema haimpi mamlaka Tundu Lissu kuzungumza na kutoa matamko yote.
Nimesema na lazima hapa watu lazima watofautishe. Kwa mfano leo unaweza kuona kinachoendelea nchini. Kila mmoja kwa namna yake na havunji katiba popote, anafanya press, anazungumza masuala ya kichama, lakini hayuko hata mmoja amewahi kutoka akatoka na msimamo wa Chadema. Na hii lazima niiweke sawa na wasikilizaji wasikilize. Ni wapi wanaweza kuzungumza Mheshimiwa Lissu alitoka na kauli ya msimamo wa chama Lissu, yani kama Lissu tu kwamba anatoa msimamo wa chama. Haiwezekani. Vikao vikikaliwa, kamati kuu ikaona kuna jambo hili, kamati kuu tumeketi, weidha atatoka kuzungumza katibu mkuu Tumekuwa tukiona whether atatoka kuzungumza naibu katibu mkuu bara au naibu katibu mkuu Zanzibar, as well as kama mwenyekiti mwenyewe akaona kwa uzito wa jambo hili atatoka nalo kama mwenyekiti. Tumekuwa tukiona hivyo, lakini hakuna maeneo ambako Lissu katoka na kusema kwa niaba ya chama moja kwa moja kutoa msimamo. No, kwa nafasi yake kama makamu mwenyekiti amekuwa akifanya press release na kukishauri kwamba anaweza kushauri moja kati ya mambo yanapaswa kufanywa au yachukuliwe hatua ni kadha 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 wa kadha, lakini sio kwa niaba ya msimamo wa chama. Asante.
Swala la Freeman Aikaeli Mbowe kushangazwa na Tundu Lissu ni kutokana na maamuzi yake aliyoyachukua ya ghafla. Katika mahojiano aliyoyafanya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alisema ya kwamba kabla ya yote alikutana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kuzungumza mustakabali wa nani atakuwa mwenyekiti na nani atawania nafasi ya kiti cha umakamu mwenyekiti. Kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, alisema ya kwamba walikubaliana na Tundu Lissu kwamba atawania nafasi ya kiti cha umakamu mwenyekiti, lakini alishangazwa na ujio wa Tundu Lissu kwa kutangaza nia ya kukitaka kiti cha uwenyekiti ndani ya chama hicho.
Nafikiri hapa tuiweke sawa, na mimi sitaki kuharibu radha ya Mheshimiwa Lissu ambao alikuwa na mheshimu sana Mheshimiwa Lissu, ni mtu anakwenda kuwa mwenyekiti wa chama hiki tarehe 21. Amezungumza hicho tulichokuwa hatukifahamu, na sina hakika hata kama ndugu waandishi na Watanzania wote mnaotusikiliza kwamba jambo hili lilikuwa raised, kwamba kila mmoja alipaswa kujua kwamba waliwahi kuketi. Maana yake mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe alizungumza hoja ya kuketi katika sura ambayo imetafsiriwa na imezungumzwa na Mheshimiwa Lissu ni uongo. Hakupambanua wazi waliketi na yeye ilikuwa jambo gani la mwisho kuzungumza. Lissu ametoka nalo kazungumza wazi kabisa. Walikutana, Mheshimiwa Mbowe hakuwahi kutoa majibu, alikuwa bado anasoma upepo. Sasa sijajua wakati anatangaza sasa kugombea, wakati ametengeneza mfumo kwamba watu waonekane wanambembeleza, maana shida ya mheshimiwa mwenyekiti imekuwa kila ukitokea uchaguzi yeye huwa anabembelezwa, hajawahi kuwa na utashi wa kuwa mwenyekiti. Maana yake hata ile mijadala ambayo alifanya na Mheshimiwa Lissu hakupaswa kuifanya na Lissu, alipaswa aifanye mijadala hiyo na wafuasi wake wa mshauri kabla ya kukutana na Lissu. Lakini kama aliona mtu pekee wa kujadiliana nafasi ya kiti cha uwenyekiti na urais ni Mheshimiwa Lissu, maana yake angeheshimu ule mjadala na asingetoka kusema kwamba anashangazwa wakati yeye hakutoa majibu. Mheshimiwa Lissu ametoa majibu halali kwamba waliketi na wakaketi kwa siku tatu, na mwenye ushahidi huo peke yake ni mtendaji mkuu wa shughuli za chama za kila siku Mheshimiwa JJ Mnyika, kwamba analifahamu hili, na maana katika hizo siku tatu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe hakuwa na majibu. Sasa hauwezi kuwa mtu timamu kwa katika utaratibu wa vita tulionayo ndani ya nchi yetu katika chaguzi zinazokwenda tunazokwenda kukabiliana nazo mwaka huu, eti kwa sababu mwenzako hajawa na maamuzi na wewe upuuze muendelee kusoma upepo. No, Lissu ni mtu mwenye maamuzi na mwenye maamuzi sahihi. Kwa alichokiamua Lissu ndio matakwa sasa ya wanachadema. Tulitaka sisi, kiu yote ilikuwa ni kusubiri Lissu anazungumza nini. Aliposema anataka kiti cha uwenyekiti, tukasema sasa chama kinakwenda kurudi katika ile morality yake, lile joto, na ndio mtu pekee anakwenda kupambana na Mheshimiwa Samia na CCM yake na serikali yake katika hiki kipindi kigumu ambacho kinahitaji mtu jasiri kama Mheshimiwa Lissu. Kwa unachoweza kuzungumza kushangazwa na ile kauli, na mimi naongea tu naongezea kwamba hata mimi sasa katika ile speech na yale mahojiano yake ninashangaa sana kuona kumbe ukitaka kiti cha uwenyekiti ni lazima ujadiliane yeye kwanza, akupe okay yeye, ndio na wewe ufikiri kutimiza haki yako ya kikatiba, jambo ambalo haliwezi kuwa sawa sawa na haliwezi kuwa sawa. Na kwa Mheshimiwa Lissu, kwa sababu anajifahamu, hakuona kama ni sawa, na alichokifanya sasa ndio takwa la wanachama, ndio takwa la viongozi wa mkutano mkuu na baraza kuu, na jambo hili tunakwenda kudhihirisha kwamba takwa la Lissu lilikuwa takwa la umma ni tarehe 21 mwezi huu. Asante.
Freeman Aikaeli Mbowe anasema ya kwamba amemsaidia mengi Mheshimiwa Tundu Lissu, ikiwemo kumpa nyumba, kumpa magari, lakini bado Lissu hana fadhila kwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Nimesikiliza na ni jambo la aibu sana, jambo la aibu sana kwamba hata kama ni hivyo alivyozungumza kwamba amekuwa akimsaidia, maana yake anataka kutuaminisha sisi ukisaidiwa na Mheshimiwa Freeman ni kwamba pengine anatengeneza rushwa ya kufifiza ndoto yako kesho. Naweza kuliona katika sura hiyo kwamba haiwezekani leo, ndugu mwandishi, mimi nikija kwako kama kuna mtu mwingine tena wa ajabu zaidi alitokea naye kuzungumza maneno ya hovyo hovyo, nikija kwako ukanichinjia kuku na mimi nikatoka kaja mgeni mwingine ukamnunulia samaki. Sasa ukininadi mimi, unajua Kilomba alipokuja nilikuwa namchinjia kuku, wa samaki husemi. Maana yake ni nini? Kwanza hadi ulinichinjia kuku ulipima ubora na uzito wa ugeni wangu kwako. Ndio maana ukaamua kwenda kuchukua mfugo wenye hadhi ya mwisho katika mifugo unayoifuga ili unichinjie nile. Maana yake nina hadhi tofauti na mgeni yoyote ambaye umewahi kumpokea hapo. Sasa swala la Freeman ambalo nimesema kidogo lilikuwa linataka kufanana na mwingine aliyetoka akazungumza mambo ya hovyo sana ya design inayofanana na hiyo, ni swala la kumsaidia mtu na kutoka hadharani kwamba nilimsaidia ana shukurani. Maana yake wakati unamsaidia na umesema sio mara moja, angekuwa hashukuru ungeendelea kuwa unamsaidia. Maana yake kama alikuwa na shukurani, ulivutiwa kama ulimpa baskeli temu ya kwanza, alishukuru ukampa pikipiki, akashukuru pia ukampa gari, akashukuru zaidi ukampa nyumba, ila haimfanyi hiyo misaada yako isimfanye yeye akatimiza ndoto. Ili tupate kuamini hilo, maana yake ni vizuri angejipambanua baada ya kuona capacity ya Mheshimiwa Lissu, uimara wake, alitengeneza mazingira ya kuanza sasa kumpa kidogo kidogo, akiamini atakwenda kuua ndoto yake kesho, asifanye matakwa yake ambayo anaweza kuyafikiria, ambayo hayaivunji katiba, hayaharibu katiba ya ndani ya chama, hayakeuki katiba ya nchi. Ni mtu kufikia ndoto yake na akiwa mzima mwenye afya na nguvu anapaswa kufanya hivyo. Kwa kauli za mwenyekiti binafsi ninavyoweza kuzitafsiri, na nitoe tu rai kwamba wanaofikiri misaada sasa kutoka kwa mwenyekiti kupitia hili jambo la Mheshimiwa Lissu, tujifunze kwamba kila anayepokea msaada sasa wa Freeman asifikiri kesho yake kutoka nafasi hiyo alipo kwenda nyingine, na mbaya zaidi asije akafikiri neno uwenyekiti, maana ataelezwa alisaidiwa. Na mimi binafsi nimesema, mimi binafsi nitakoti misaada hiyo kama sehemu ya rushwa ya kufifiza ndoto ya yeyote anayesaidiwa na yeye kwa sababu ya hoja tu ya kiti cha wenyekiti, kama atakuwa na hiyo power kama ambavyo Mheshimiwa Lissu amekuwa nayo, ameithibitisha na umma tunakwenda kuithibitisha tarehe 21 Januari mwaka huu. Asante.
Ikitokea Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akashinda katika uchaguzi huu unaokuja, nikinakiri kauli yake aliyoisema kwamba mara baada ya uchaguzi kukamilika atamshughulikia Tundu Lissu. Ukiwa kama mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtakuwa na hatua gani ya kuweza kuzuia jambo hili ili lisiweze kutokea?
Kwanza amesema atashughulika na Lissu na wafuasi wote wa Lissu. Na ni muhimu hili jambo likaeleweka tu. Unajua unakabiliana na adui katika utaratibu ule ule aliokuja nao adui. Kwa hiyo hii ikae sawa kwamba hakuna mtu anaweza kutishwa kujiunga na chama cha kisiasa. Unajiunga kwa kuamini misingi, taratibu na kanuni za uendeshaji wa hiyo taasisi. Kwa hiyo namna ambavyo atafikiri kukabiliana na Lissu na wafuasi wake na wanachama wa kawaida katika misingi ya kikatiba, tutakabiliana naye hivyo hivyo katika misingi ya kikatiba ya kuona namna gani tutakabiliana naye kwenye jambo ambalo yeye anafikiri ndio mtu pekee anaweza akashughulikia viongozi au wanachama. Asante.
Lissu na Mbowe ni viongozi ambao wanategemewa sana ndani ya Chadema kwa sasa. Inaonekana Lissu amekuwa mtu ambaye anataka madaraka kwa lazima, na wengine wakimuita kwamba anatamana madaraka. Kauli hizi zinawaathiri vipi upande wa pili kwenye chama?
Kwanza hatuathiriki, na niseme hivi, kugombea kwa Lissu kumejenga watu wenye akili timamu kujua Lissu ana uwezo mkubwa kwa kiwango gani wa ustahimilivu. Mtakumbuka siku za nyuma Lissu alizungumza hoja ya kufikiri kugombea urais, hoja ya makamu mwenyekiti, lakini kwa busara ilivyomtawala. Ni juzi tu hapa baada ya mwenyekiti kuchokonoa chokonoa, kuweka vihoja vya chokochoko, Mheshimiwa Lissu amezungumza. Kumefanyika mijadala ya kina mikubwa na mizito ya watu ambao tunapaswa pia kuwaheshimu. Yeye amekuwa wazi akasema, mwenyekiti, tunafanyaje katika hili? Nafasi ni mbili.
Na sisi wote ni watu muhimu kwenye hii taasisi, tusaidiane kuivusha taasisi hapa ilipo. Mwenyekiti akiulizwa anasema yeye bado hajafikiri, bado anasoma upepo. Muda unakwenda, maandalizi ya kwenda kuchukua nchi hayahitaji siku moja. Sasa wanaozungumza kwamba Lissu ameonekana na uchu wa madaraka, anaonekana anatumia nguvu kubwa, na maana yake watoke hadharani wakanushe kauli yake dhidi ya kikao alichokaa yeye na mwenyekiti na baadhi ya viongozi wa dini na katibu mkuu. Mjadala ulikuwa ni kwa sababu ya maslahi mapana ya kitaasisi kama chama chetu. Mjadala ulikuwa na maslahi mapana ya taifa kwa hoja ya nani atagombea urais. Ametengeneza uvumilivu, mwenzake amesema bado anapima upepo. Sasa hauwezi kuwa kiongozi yoyote makini katika utaratibu wa hatua taifa lilikofika, wewe ukabaki unasubiri. Maana yake wewe unasubiri upande wa pili ukuchagulie ama ukusaidie kufikiri. Mheshimiwa Lissu akatoka na msimamo ambao kimsingi ulikuwa ni kiu ya Watanzania, ya wanachadema, tulikuwa tunasubiri msingi huo. Kwa hiyo nakanusha hoja hiyo kabisa katika msingi wenye mfano huo ambao ni halali na umetoka hadharani.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wabunge wapatao 19 wale ambao walifukuzwa ndani ya chama hicho pia wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Na mimi nachoweza kusema walau kidogo tungeweza kujadili kwa wafuasi wake ambao leo bado wana uhai ndani ya chama kama viongozi ama wanachama, lakini kujadili watu 19 yani sitajitendea haki hata mimi, kwa sababu ni moja kati ya wajumbe ambao baraza kuu liliondoa kabisa utaratibu wa kwamba wao wana sifa za kuwa wanachama wa hiki chama.
Ndio.
Kwa kwenye hilo la COVID-19 tuliweke pembeni kabisa, sioni kama lina afya kwenye kujadili, kwa sababu ukiungwa mkono na wahasi sitaki kusema na wewe utakuwa nani, lakini niliweke hivyo tu kwamba sitarajii tujadiliane na wahasi kwenye kuunga mkono namna ya kiongozi ndani ya chama.
Ndio.
Sasa hawa wengine wanaomuunga mkono of course wanatimiza haki yao ya kikatiba. Ni muda wa uchaguzi kama nilivyozungumza, wanao haki ya kuchagua nani anatosha katika nafasi hii kwa kipindi hiki, na wao ndio fikra zao, wameona kwamba huyu mtu anatosha, pamoja na kwamba tunawasaidia tu kuwaelekeza kwamba miaka 20 plus na 10 ya Bavicha na nini, kafanya mambo mengi makubwa kama ambavyo watangulizi wengine wanazungumza wamezungumza, kafanya mambo mengi makubwa zaidi. Mimi kuna lugha huwa naitumia sanjari na ile ya kidini zaidi kwamba kila mtumishi, kila zama zilikuja na kitabu chake. Mimi huwa nasema kila masika ina mbu wake. Masika hii, dawa ya mbu wa masika hii ni Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, kwa hii mitano ambayo tunazungumza from now. Kwa hiyo wale kumuunga mkono sio dhambi, wanatimiza takwa la katiba na maneno ya Mwalimu aliwahi kuzungumza wakati tunafikiri hoja ya vyama vingi ndani ya nchi, baada ya kupita baadhi ya tume kuona namna gani Watanzania wanapokea mfumo wa vyama vingi, ilionyesha kabisa 80% wanahitaji chama kimoja, 20% wanahitaji vyama vingi. Kwa busara ikamuongoza akasema hata wachache nao wasikilizwe kwa sababu wana hoja. Kwa hiyo hatuwezi kuona shida kabisa kuona hata Mtobi na Yeriko wanazungumza kwamba Freeman anatosha, ili hali wanajua kabisa kipindi hiki mbu wa mwaka huu kwa hii mitano inayokuja mwenye tiba ya hawa mbu wenye hii malaria isiyopimika ni Mheshimiwa Lissu. Sasa hatuwezi kusema wanachokiamini tuseme kwamba tukipuuze. Tunaheshimu pia mawazo yao, wanatimiza haki yao ya kikatiba.
Ni kurudishe nyuma kidogo.
Asante.
Ikitokea Freeman Aikaeli Mbowe ameshinda katika uchaguzi huu na akaamua kuchukua jukumu la kuwarejesha wabunge wapatao 19 waliofukuzwa ndani ya chama hicho, hii kwa upande wako utaionaje?
Kwanza niseme swala la mapendekezo kwanza ya kuwafuta wanachama yalipendekezwa na kamati kuu, sio Freeman, na zoezi la kuthibitisha kuwavua wanachama ilikuwa ni baraza kuu, sio Freeman. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na kiajenda chenye elementi hizo kitapelekwa kwanza kamati kuu. Kamati kuu itachakata kuona anayeleta hoja hiyo ana uhalali kwa kiwango gani, amejiridhisha kwa kiwango gani, na mbaya zaidi chama kilikwisha safiri mbali. Nimesema tuzungumza, lakini ni kwa sababu unauliza, unapaswa kujibiwa na umma ukajue. Unajua, anayesamehewa siku zote Ni mtu anayeomba msamaha na kukiri ambacho amekikosea. COVID-19 hakuna eneo lolote wamewahi kukiri wamekosea na kuomba msamaha. Kwa sina hakika kama Freeman peke yake ataona kuna sababu ya watu wasamehewe, maana yake yeye atakieleza chama wamekiri kosa gani ili lijadiliwe. Asante.
Endapo Lissu akisema anaondoka Chadema baada ya kushindwa katika uchaguzi, licha ya kwamba ameshaweka wazi kwamba hawezi kuondoka ndani ya Chadema, je, wafuasi wake mtakuwa tayari kuondoka naye ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Kama alivyozungumza, hayuko tayari na hajakuwa tayari kuhama, hatuko tayari na hatujawa tayari kuhama. Sasa nini kitatokea kitazungumzwa katika kipindi hicho hicho ambapo muda utakuwa umewadia.